Hakika unakumbuka picha hii ya vijana waliodandia helikopta ya mwanasiasa Caleb Amisi akiondoka kwenye uwanja wa shule ya msingi ya Mitoto, eneo bunge la Saboti, kaunti ya Trans Nzoia. Inadaiwa vijana watano waliumia baada ya kuanguka ndege ikiwa angani. Mmoja wa wanaodaiwa kujeruhiwa katika kisa hicho amejitokeza kueleza kilichomfanya kudandia helikopta bila kujali hatari iliyomkodolea macho.
Bana, mimi nilikuwa nafuata bana pesa bana mangiri juu ya ndege bana chopa. Ikabidi kadandia ndege bana. Nikidandia kufuata ile mangiri huko. Sasa ndege sababu maskini niko naye ikabidi kapaa juu kupaa juu na nikashikilia. Nikashikilia, nilikuwa nafuata 1000 juu. Baadaye nikaona ndege imepuruka nikafanya nini? Ikabidi mimi nikajiachilia nirudi chini. Sasa baada nione huruma arudishe chopa chini. Ni maajabu bwana. Urudi bwana ni siasa na nimevunjika hivi mguu. Na inatakana nitibiwe mguu ipone bwana.
Vijana hapa kama wakati wa kampeni wanatumia vijana vibaya, wengine wanapotesha maisha yao kwa sababu kufuata shilingi 10, 20.
Anadai walighadhabishwa na hatua ya mwanasiasa huyo kutoa fedha kwa baadhi ya wakazi na kubagua vijana, japo wakazi wanaodaiwa kupokea hela kutoka kwa mwanasiasa huyo walisema fedha hizo zilikuwa za mradi.
Pesa ilitoka shilingi 100,000 ya welfare, lakini kwa ile harakati vijana kufurugana, ni kama it's like kama vijana walikuwa wanataka kutoka kitu kutoka kwake.
Cha mno ni kuwa si kijana huyu pekee aliyejeruhiwa.
Wengine walisimia, sio nilikuwa peke yangu. Mwingine hata mwingine aliteguka yako kidogo. Mwenye baadhi yangu mimi naye mwingine mimi ndo niliruka mzuri, bahati mbaya bana mimi mguu yangu nileta taharuki kubwa sana kwa wote.
Juhudi za QTV kufahamu ni kwa nini maafisa wa usalama hawakuwepo kushika doria wakati wa mkutano huo wa kisiasa zimegonga mwamba, huku kamanda wa polisi kaunti ya Trans Nzoia Lilian Okembo akisema alikuwa likizoni.
Nini kilichofanyika?
I was not there. I was off on nini hiyo kitu mnasema. We are just also just finding out na tunafuatilia on the ground. I can only give you number ya DC, you talk to him directly.
Ajali hiyo ilitokea Jumapili pale vijana hao walipotibua mkutano wa mwanasiasa huyo Caleb Amisi wakimtaka awape pesa, na ndipo akapanda kwenye ndege na kuondoka, huku vijana waliodandia wakianguka na baadhi kuumia.